Ainuliwe Yesu. Praise the Lord. Tuketi kwa ufupi. Nashukuru kwa vile Mungu ametuleta kwa nyumba yake asubuhi hii, tuje tukitafuta uso wake Jumamosi hii. And thank you for heeding the call of the Holy Spirit to come and have a moment of prayer. Praise the Lord. Nyakati zingine nimeanza kuhisi ni kama hii saa nzima ni kama imeanza kuwa fupi because of how God uses us and speaks to us and also comes into our situations. Anatubeba. Unapata kweli ndio umeomba, lakini hii kitu imeenda, imeenda hata imekimbia. Hata we begin asking, how has the time gone? Are we together? So thank you for your dedication. May God bless you. The Bible, kitabu cha Mwanzo kifungu cha 12 na 2. The Bible says, Mwanzo 12, Bwana alimwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Praise the Lord. Nashukuru Mungu kwa ajili ya ufunuo wake wa siku hii, maana hapa ndipo uokovu wetu ulianza. Ulianza kwa kuteuliwa kwa mtu mmoja, ikaja ikateuliwa katika jamii moja, mwishowe ikateuliwa a whole nation, taifa nzima. Na kupitia Yesu Kristo nasi pia tukateuliwa. Kitabu cha Wagalatia kifungu cha 3 and verse 14, the Bible says Mungu alitukomboa ndani ya Yesu Kristo ili sisi ambao ni mataifa tuwe warithi wa baraka za Abrahamu. Kwa hivyo everything that God tells Abraham today, it is ours to inherit. Ni yetu tuirithi na tuifurahie katika jina la Yesu Kristo. And what are these wonderful things? The Bible says, toka uende. Uende na nitakuonyesha nchi utakayofika. Na ni sawa na vile wengi wetu tulitoka tukamwamini, tukimwaminia kuhusu hatima hatujui itakavyokuwa. We trusted God for a future we cannot control. Only He is in control. Praise the Lord. And the Bible says, toka mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. And that is what we are today. Wewe na mimi tumejumuika katika taifa hilo pamoja na Wayahudi kwa sababu ya Abrahamu. Na ni kwa sababu hii Abraham is remembered in the New Testament. In fact, God says, nitakukubariki na nitalikuza jina lako. Because of what he did, his step of faith. Amekuwa mfano wa wale ambao wanaamini kama mimi na wewe. Praise the Lord. Maana tunaamini a better tomorrow. Tunaamini a better future. Tunaamini our situation today cannot compare with what God is going to do to us tomorrow. Kwa hivyo we have come out of the place we know to a place only God knows. Na tunaamini pahali hapo ni pazuri, ni pa kupendeza. Praise the Lord. And that is why we pray. We believe in that future. Our tomorrow will be greater than today and our yesterday. May God bless you because of your faith. Hallelujah. And the Bible says, kwa sababu hiyo Abraham, kwa sababu hiyo atakuwa wa baraka. And let me tell you, neno hilo la kubarikiwa ni kunenewa vizuri. Neno hilo la kubarikiwa ni kutajiwa vizuri. Let me tell you, you are blessed. Praise the Lord. You are healed. That is God's blessing. You are whole. That is God's blessing. You are restored. That is God's blessing to you. You are lifted. That is God's blessing to you. You are forgiven. That is God's blessing to you. You are redeemed. You are saved. And you have been sanctified. Hizo ni baraka umepatiwa na Mungu kupitia Abraham. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Umefanywa kichwa, umefanywa kiongozi, wewe sio mkia, wewe sio wa kufuata wengine. Na kunenea baraka ya kuinuliwa na sio ya kushushwa. Na kunenea baraka ya kuinuliwa na sio ya kuletwa chini. Praise the Lord. I speak well for you.
Your children will bless you as their mother. Your children will remember you as their parent. Your children will be blessed. Na juhudi yako kwa watoto wako haitakuwa bure. You will see blessings on what you have done upon your children. I love the Lord because he says to Abraham, and this is our inheritance. Huu ni urithi wetu. Nami nitawabariki wakubarikiao. Let me tell you, everybody who will be used of God to lift you, may God bless him. Everybody who will be used of God to lift your life, to lift your situation, kufunguliwa milango, naye abarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa kwao vile ilifanyika kwa Potiphar. The Bible says because of Joseph, Potiphar was blessed. Itakuwa kwao vile ilifanyika kwa yule mtu wa jela. Because of Joseph, yeye na kazi yake yote ilibarikiwa. Itakuwa kwako the way it was to Egypt. Because of Joseph, the nation of Egypt was saved. The nation of Egypt was restored. Hawakufa kwa njaa, lakini chakula kikawekwa. Na wakati wa kiangazi wakapata chakula for 7 years. Na sio Misri pekee. Even mataifa yale ambayo yalikuja yakanunua chakula. Nashukuru sana kwa ajili ya neno hili njema. Sisi ni warithi wa baraka hizi za Abraham. God bless those who bless you. God enrich those who enrich you. God remember those who remember you. God lift those who lift you. May God kwĩkya mbee those who kwĩkya mbee. Praise the Lord. And may this favor rest upon those who look at you with favor. And let me tell you, Mungu atawaleta na ni wengi. Watapigana ili wakubariki. Watakimbizana ili watumike wewe kukuinua. Maana kupitia wewe watabarikiwa. Hallelujah. And then I love this finally. The Bible says, nitamlaani atakayekulaani. Nakubali kuwa tunaishi katika dunia hii na kuna maadui wengi. Na kuna watu ambao wanakupungukiwa kwingi katika maisha yao na kujipenda kwingi. But I love this about the Lord. He will repay them that which they have given to us. Wivu wao atawalipa. Siasa zao atawalipa. Chuki zao atawalipa. Machungu wametupitishia, hata na mapito vivyo hivyo atafanya kama Mungu wa haki. I love this about the Lord. Ni Mungu wa haki. Your tears will be repaid. Praise the Lord. Wale ambao wamekupatia ugumu watalipwa. And this is the blessing that God gives to us. Watu wengine wanashangaa, huyu mtu amenisumbua hivi, what will happen to him? Mungu atafanya nini kuhusu yeye? You are coming to pray here for all of those things is a way of you dealing with the pain that your people have taken you through. But let me encourage you, God will repay them. Ni hatari kwa usalama kukusumbua. Ni hatari kwa usalama kukudhulumu. Awe ni askari, awe ni boss wa aina gani, everything that he does or she does to you will be repaid upon them. And that is your blessing in the name of Jesus Christ. Praise the Lord. The Bible says, katika wewe Abraham, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Let me say this and say this to you. Clearly listen. This that we are doing today ni baraka. Ni kupitia Abraham tumebarikiwa. Wengine watadhani ni kuamshwa na kuacha usingizi, na huo usingizi wanaupenda, but let me tell you, that is sign of blessing. That is sign of blessing. Mungu akikubariki na kazi, inakupasa uamke mapema na wakati mwingine uchelewe ukienda nyumbani. That is blessing. Praise the Lord. Ukibarikiwa na kazi, wakati mwingine itakulazimu kusumbuana na boss. Muulizane kuhusu mishahara. Kwa sababu ya ile kazi itafika pahali upate, lazima ukue. Kama umeajiriwa katika biashara, a shop or any place, boutique, lazima uwavumilie macustomer. That is God's blessings. Praise the Lord. Let me tell you, some of those things are like indigestion. When God gives you good food and you eat good food, mpaka unapata umeshiba, unapatwa na heartburn ama indigestion. Let me tell you, those are the consequences of eating well. Praise the Lord. And you will prosper. Those are the things. Kujikataa huku ni kule kubarikiwa, lakini maana tumejikaza, It comes together with these blessings. Asifiwe Yesu Kristo. Utasema mimi sijaajiriwa, you are okay, unakula. Let me tell you, watu wengine wanabebwa na Mungu na ufalme wake. Are we together? In USA kuna welfare ya watu wote, wale walio wazee na wale walio fukara. Na imeleta shida kwa wengine kwa sababu hawa ambao hawafanyi kazi wanabebwa na the economy of USA. Lakini ni njia moja ya kujivunia wewe ni mwenye nchi. Asifiwe Yesu Kristo. Hauko kazini lakini ni lazima ule. Na kwa hivyo taifa la USA inakugharimia chakula hicho. Let me tell you, some of us are in God's welfare and God really loves you. Unasema mimi siko na kazi lakini nguo unavaa mpya. Unasema mimi siko na kazi na sijaajiriwa na nimetafuta lakini bado wala. Praise the Lord. You are in God's welfare. That is God's blessings upon your life. Na hata vile kwa wazazi wetu. What do you think they feel? Wakizeeka na kazi hawawezi kufanya. Na wameketi chini, na sasa imewalazimu watoto wao wakimbie wawakumbuke. Wajukuu wao wakimbie na wawakumbuke. Kwa hivyo mzazi akisema nasikia uchungu maana siwezi kufanya kazi, nafaa kumwambia hiyo ndio baraka. Uzee wako ndio umekuketisha hapo. Sasa wengine wagharamike wakikuangalia. Praise the Lord. So when they come from outside Nairobi or Machakos, wakuletee chakula, wakupikie, hata wakati mwingine wakuoshe. That is God's blessings. Ingawa unasikia aibu unaoshwa na watu, that is God's blessings upon you. Maana you have lived long enough to be taken care of by people. So this is God's blessings upon your life. To come to service today. To come and pray for the things that are important to you. Hata kama ni mahitaji, God's blessing is creating place for you to pray to him. Asifiwe Yesu Kristo. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo tusimame, let us say a brief prayer. Tujivunie wokovu tumepata ndani ya Yesu Kristo. Tujivunie kujazwa na Roho Mtakatifu na utakaso. Let's rise up and everybody say a word of thank you because of the things that God has done because of Abraham. Tumekuwa watu wa imani na tazama tuko hapa. Hallelujah. Hapo ulipo tusema, God, thank you for what you have done to my life. Umenipatia wokovu, umenipatia uzima katika hali yangu ya maisha, katika hii familia yangu na boma yangu. Nashukuru uko nami, unanipenda, kuniinua na kuniongoza. Nashukuru kwa kazi umenipatia. Nashukuru kwa yote unanitendea Bwana, na kwa yote utanitendea. I really thank you for my needs. Maana mahitaji haya ni nafasi yako uonekane mwenye nguvu ndani ya maisha yangu. Na kushukuru kwa majukumu yangu mengi. Majukumu haya ni baraka kutoka kwako. Maana Bwana, imenipasa niwe na majukumu haya kulingana na vile umeniinua ukanipa familia, umeniinua ukanifanya mwajiriwa, umeniinua ukanifanya mwenye biashara. God, we thank you for what you have done. Tena zaidi yayo ni Roho Mtakatifu kuniamsha kuamka nije hapa ili nije niombe kwa ajili ya mambo yote nitazamayo katika wewe na ndani yako. Haleluya, maana wewe ni Mungu mkuu. Twakushukuru tukisema asante kwa baraka zako zote kwetu. Inuliwa kwa ajili ya msamaha wa dhambi tunapata ndani ya Yesu. Inuliwa kwa ajili ya uzima wa milele tunapata ndani ya Yesu. Inuliwa maana tumefanywa wana, tunaketi na wewe katika kiti chako cha enzi. Inuliwa Yesu, Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Amen. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna popote. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna popote. Hakuna, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe Mungu. Hakuna, hakuna mwenye ishara kuu Kwa hivyo Bwana, kwa kila mmoja ambaye amefikia kuajiriwa, hata mwingine amejiwekea biashara, ewe Bwana, tunasema ni asante. Majukumu na kazi umewapatia, tunasema thank you. Wale ambao Bwana wana familia, nakushukuru sana kwa ajili ya waume zao na wake zao. Uinuliwe tena kwa ajili ya majukumu ya watoto. Hiyo inawapa stress, ni baraka yako, na tunasema amen. Mighty and everlasting God. Wale ambao Bwana wameamka asubuhi wakimbie kazini, ewe Bwana wa mbinguni, watashinda huko mpaka jioni, ni majukumu ya baraka zako, tunasema amen. In the name of Jesus Christ. We will not complain about what you do, because this is the truth. You bless us even beyond the means that we are accustomed to. And we thank you so much. Kutupatia nafasi tuje kwa ibada hii asubuhi, Morning Glory, we say thank you. It is a sign of your blessing. Hatujaponyoka, tumesema tumeinuliwa na tukaongozwa tukafika hapa, na tunakushukuru sana. Tena thank you for the blessing of tomorrow's service. We thank you. Kanisa hili Bwana, kama makanisa mengine, yana changamoto, watu kuwa na uwiano, watu wakitangamana, watu kuwa na ushirika, lakini hizo ni kawaida Bwana, ni baraka zako, ni majukumu na mapito ambayo yanakuja na baraka yako ya ibada. And so we really thank you. We are looking forward for tomorrow's service. We are looking forward to serve you, to praise you, to worship you. We are looking forward tushirikiane sisi kwa sisi na Bwana, maana tumepatania hapa kwa jina la Yesu Kristo. We are looking forward to find healing, to find restoration, to find favor, to find our burdens and bring them at your table, to bring them at your cross, and to be utterly free, mighty and everlasting God. And we thank you and we bless tomorrow iwe kwa ajili ya sifa na utukufu wako Mungu wa mbinguni. Hebu jitukuze tukitoka hapa. God of Lord, let us continue remembering these blessings. You have given them to us and we appreciate them. Uinuliwe na utukuzwe Bwana. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. May God bless you. Asante sana.